Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki Fiqhi kwa yanayojitokeza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni kipindi miongoni mwa vipindi ambavyo ni mfululizo katika vinavyokujia kwa jina hilo, ambapo katika vipindi hivi unakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa Yulad, lakini kwa mengi zaidi tunakuwa naye Sheikh Abu Hamza tangu tuanze kipindi hiki, ndo ambaye anatujuza kunako hukumu za kisheria kunako haya mambo ya kisasa yanayojitokeza kwa karne hizi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh, na uweze kuwasalimia na watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni Sheikh Abu Hamza huyo ambaye ameweza kuwasalimieni. Ni kukaa tu makini ili kwa ajili ya kujua zaidi leo hii ni jambo gani ambalo linatatiza watu zama hizi, tutaweza kujuzwa hukumu yake ya kisheria ikoje. Sheikh Abu Hamza, karibu sana
Sawa.
na uweze kutujuza leo hii tu.
Naam. Kuna katika mambo ambayo yamejitokeza au watu wana maswali juu yake ni watu wanapotumia Vaseline hizi kuweka katika nyele, baadaye ukataka kutawadha, Vaseline inateleza, na ukiweka maji juu yake inaondoka. Lakini je, unaweza kuoga? Haina tatizo, lakini je, unaweza kufanya mashi juu yake? Katika kuoga wanazuoni wote wamekubaliana kwamba kwa sababu ni mada inaondoka kwa kupata maji, ikiguswa na maji, lakini je, kufanya mashi juu yake unaweza kufanya mashi?
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Labda hapa tungejua kwanza kitu masi yenyewe ni nini?
Mashi ni kupukusa maji juu ya nyele au juu ya kiwa mtu amevaa hofu ambao ni viatu ambavyo huwa vimeko juu. Sasa hii ni masala ya kisharia haya ambao pangine akili zetu mara nyingine huwa zina mipaka katika mambo ya sharia, na ndio ikasema lau ingekuwa akili ni sharia ni kwa akili za watu, watu wangepukusa juu chini ya viatu badala ya kupukusa juu. Maana mfano kama umevaa viatu ambavyo vimefinika pahali pa kutawadha, unaweza kwa siku moja mchana na usiku ukatawadha, ukifika hapo ukafanya ukapukusa tu juu yake, ndio masi. Anasema leo ingekuwa dini ni kwa rai za watu, penye uchafu ni hapa juu au ni chini? Ni chini. Lakini mashi unaambiwa ufanye juu tu hapa. Unaona? Sasa mashi hufanywa kila pahali ambapo mtu hakuweza kutumia maji kiukamilifu, kupukusa. Nafikiri unaelewa maana kupukusa, kupaka hivi juu hivi, ndio neno mashi. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen asema mtu ambaye ametia Vaseline katika nyele zake anaweza kufanya mashi, anaweza kufanya kupukusa mkono wake juu hivi, na atolea dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na wakati alipokuwa nyele zake amezifunga wakati wa hija naye amehirimia. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Wengine wakajibu kwamba la, hii ilikuwa ni haja au ni dharura. Lakini leo watu haya wafanya kwa sababu ya pambo. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen asema kwamba la, madamu ilithubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi, hoja dalili ambayo ipo ndio yenye nguvu ya kufuatwa, wala si kufuatwa maoni ya watu katika masala haya. Kipote kingine asema la, haiwezi, huwezi kufanya mashi ikiwa umepaka Vaseline katika nyele zako, huwezi kufanya mashi juu yake, kwa sababu huwezi kupukusa tu maji juu, kwa sababu itakuwa yale maji hayaingii ndani kimaoni yao. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen asema la, utaweza, kwa sababu ikiwa Mtume alifanya hivyo, Wakati wa hija alikuwa nywele zake amezifunga na akafanya mashi juu yake, akapukusa tu juu yake na udhu wake ukawa ni sawasawa. Kwa nini sisi isiwe? Sasa hapa katika kauli hizi mbili, kauli ya Ibn Uthaymeen rahimahullah kusema yafaa, na kauli ya wengine ambao waona kwamba la, huwezi kufanya hivyo. Na hapa suala lipo ni kwamba nywele zile umezitia Vaseline, kisha wataka kutawadha, sasa uweza kufanya mashi tu juu yake pasina kuiondosha, maana yake kuiosha ikaondoka. Shekhe hoja yake anayoichukulia ni kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wengine waona la, hii mada inateleza, kwa hivyo maji hatoingia ndani. Sasa katika murajihati sasa, wakati kuna dalili na mwenye dalili na mtu ambaye hana dalili, yeye anatumia tu mantiki ya kwamba zile nyele zitakuwa ni nyingi na haiwezi maji hayatofikia ndani. Kwa hivyo ile hikma iliyotakikana ya udhu itakuwa haikupatikana. Shekhe awaregeshea pale kwenye ile dalili ambayo hadithi ipo katika Sahih Bukhari, kitendo hiki kilifanyika kwenye Mtume alifanya, tena ilikufanya katika hija ambayo ni hija ya mwisho. Kwa hivyo hakuna kile iliyofuta hukumu hii baada yake. Sasa msimamo wa sawa kukiwa kuna dalili sarih ambayo ni ya wazi, tutafuata ijtihadi ya watu wengine au tutafuata dalili?
Dalili.
Tunafuata dalili. Na hii ndio kwa ule usalama wa sharia ya Kiislamu, kwamba sharia ya Kiislamu imesalimika kwa kuwa kila jambo lake linategemea dalili, hasa katika masaili za ibadat. Masaili ya ibadati huwezi kwenda kinyume na ile dalili ambayo imethubutu. Sasa wanadamu wengine wanaweza kusema kwa nini hapa tuchukue msimamo huu na tuitegemee hii dalili na tusiangalie ile masala kwamba hapa hii Vaseline inateleza, na ikiwa mtu ana nywele nyingi basi itakuwa maji haya.
Na ndio pointi kubwa sana hapo, maana ikiwa aslan hii karatasi tukimwagia maji haraka haraka yatapita, alafu yale yatakayobakia bakia ndo yataanza kuingia kwa sasa kwenye karatasi, yani maana yake kuna utelezo fulani.
Aha. Lakini sasa kwamba Mtume alifanya mashi, alipukusa juu ya kichwa chake na alikuwa nywele zake amezifunga. Mtume alikuwa na nywele nyingi na amezifunga, akapukusa juu pasina kwamba yale maji yameingia ndani. Kwa hivyo hoja hapa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ndio yenye nguvu, kinyume na msimamo huu mwingine ambao unaona kwamba masala haya katika masala ya udhu, kutegemea kwamba mtu je akiwa nywele zake ni nyingi, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, sisi tunabaki kwenye fi'li. Tena hii ni hadithi ya vitendo, kwa sababu kuna hadithi kwamba ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, kuna kitendo Mtume amekitenda, kuna kwamba kimetendwa jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akanyamaza. Pia ile inatukuliwa ni dalili, kwa sababu Mtume hanyamazi ikiwa jambo ni la kimakosa, halinyamazii. Kama jambo ni la kimakosa Mtume halinyamazii kabisa. Na kuna watu wengi ambao Mtume aliwakosoa. Yule aliyokuja amevaa dhahabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua akaitupa. Watu wengine wakamwambia nenda ukaichukue Uwezo umeambiwa hutakikani kuivaa, lakini nenda kaichukue uuze, ufanyie nayo manufaa mengine. Akamwambia maadamu imetupwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asiichukui, maadamu aliyoitupa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuonesha kwamba Mtume hawezi akaona jambo la makosa akalinyamazia. Kwa hivyo huingia ni katika hadithi ya Mtume qaulan wa fi'lan wa iqraran, kukubali kitendo likafanywa mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akalikubali tendo lile, huwa pia imeingia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi watu wengi husema kwamba lakini Mtume hakusema hapa, lakini jambo likifanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume hawezi kulinyamazia kama lile jambo ni la kimakosa, hawezi kunyamazia kabisa. Na kuna mifano mingi tu ya masahaba ambao walirakibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kufanya jambo mbele yake, Mtume akakataza jambo lile katika mambo ambayo yametendwa mbele ya Mtume na Mtume hakulikubali jambo lile. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, alifanya mas, ani alipukusa juu ya kichwa chake na nyele zilikuwa ni nyingi. Kwa hivyo mtu pia ambaye ametumia Vaseline anaweza kufanya mashi katika udhu na udhu wake utakuwa ni sahihi, wala hauna tatizo lolote.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wana ni kipindi Fikhi kwa ufahamu wa fikhi kwa yanajitokeza hivi sasa, ndio kipindi ambacho kiko hewani na tuko tunaangazia kwenye jambo hili. Lakini Sheikh Abu Hamza, tukija kwenye hii Vaseline na mashi, mashi ni kupaka.
Naam.
Sasa utata unakujaje hapa zaidi tukiondoa ule utata wa kuteleza, kuna utata mwingine ambao unaweza ukaja kwa sababu kusudio hapa kubwa zaidi ni mashi, ama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha tofauti na mashi.
La, maanake hii mada yenyewe ikiguswa na maji inaondoka, lakini ukifanya mashi kwenye kichwa, maanake maji yanakuwa kufanya mashi nayo yanakuwa ni maji machache. Ukipukusa kichwa chako unachukua maji kisha alafu unaachilia. Sasa ni athari za maji tu ndio yanayopita kwenye juu ya kichwa yale. Sasa tunaloangalia, je, ikiwa kichwa kina Vaseline, nyele zile zina Vaseline, ukipitisha mkono wako kwa juu itakuwa ile kule kutawadha kwako kumesihi kwa kufanya vile. Ndilo linalotizama, kwa sababu ule
Sawa sawa Sheikh. Naam.
mtelezo ni kwamba yale maji hayakuingia ndani. Sasa itakubalika kwa kufanya hivyo? Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen atakulia hoja vile alivyofanya masi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye alikuwa amehirimia wakati nyele zake alikuwa amezifunga, na ukifanya masi ikiwa nyele umezifunga, ile maji haitoingia ndani pia, itakuwa maji ni juu juu tu.
Tuingia ndani. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko tutaweza kurejea insha Allah. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tu mara tu baada ya mapumziko hayo mafupi tumeweza rejea tena katika kipindi hiki cha fiqh kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Ndio sasa tulikuwa tunazungumzia ile masala ya watu kutumia kupukusa katika kutawadha, kupukusa, na tukasema masaili ya tashria, ya mambo ya kisharia huwa hutegemea dalili, hayategemei muono wa watu. Maadamu pana dalili na ile dalili ni sahihi, kwa hivyo sisi tunasimama na dalili, hatuangalii watu wengine wameliona vipi lile jambo lenyewe, wamelitizama kivipi, sababu Mtizamo wa watu lau ungetukuliwa utake kufanywa ni dini
Naam.
basi ingekuwa ni hatari. Sasa tutakuwa tumetoka kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda tuenda kwenye rai za watu. Ndio akasema pale, lau kana dinu birai, lau dini ingekuwa ni kwa rai za watu, ingekuwa kupukusa chini ya viatu, kufanya mashi chini ya viatu ni aula kuliko juu yake, wakati na mashi wewe unafanya hivi juu. Kwa hivyo hapa kuna kuliangalia hili jambo kwa mizani ya kisharia. Yani masala yetu hapa tuko kwenye masala ya tahara, bado masala yamefungamana na masala ya tahara. Kwa hivyo tunayangalia haya mambo kwa mizani ya sharia, kwa sababu tahara ikiwa haikupatikana kuna natija ambayo itafuatilizia. Natija gani itakayofuatilizia? Kama udhu haukusihi, na sala nayo itafanyaje? Sala nayo itakuwa haikusihi. Kwa hivyo ni muhimu hili jambo, si jambo dogo mtu akalichukulia kwamba haya, kwa nini tuzungumze masala haya, masala haya ni madogo. La, haya ni masala yanafungamana na ibada zetu, na ndio kaona wanazuoni wa fiqhi wanaanza katika milango yote, vitabu vyote vya fiqhi vya madhhabi yote, utaona wakianza katika ibadat wanaanza na tahara kabla ya kitu chochote kingine, wanaanza na tahara. Kwa nini ya kuanza na tahara? Kwa sababu tahara inapokuwa imekamilika, ndio utaona masala kutoka tulipoanza, tulianza na maji yakiwa yamejikusanya pahali mengi, yalikuwa yamenajisika, kisha yakatiwa chemical yakabadilika. Tukaona mambo yote yaliyozungumzia yote yanafungamana na nini? Na utumizi wa maji, maji yenyewe na namna ya kuyatumia, na pale panapotumiwa ule mwili wenyewe na uko vipi. Sasa mambo haya yakifahamika vizuri kwa mtekelezaji ibada, itakuwa ametoka katika wasiwasi. Maana hili jambo linaweza kumtia mtu mwingine wasiwasi pia, kwamba mimi ikiwa udhu wangu haukusihi. Maanake kuna watu wengi wana wasiwasi hata pahali pa kutawadha pale, akia je, atawadhi pahali maji yale yakidondoka yale yana athari gani kwake? Utaona kuna watu wengine aweza kukaa akatawadha, wewe ukaenda ukaswali ukamaliza ukarudi ukamkuta bado endelea anatawadha tu. Ni watu wana wasiwasi. Sasa kama husomi, ndio shetani anakuja kukuchezea. Sasa wewe umekuja mapema kuingia msikitini kuswali, umekwenda ukatawadha mpaka watu wakamaliza swala, ukakosa jamaa. Sasa ile fadhila ya kupata safu ya kwanza, fadhila kupata takbiratul ihrami, zote zile umezikosa. Umezikosa kwa sababu gani? Ya wasiwasi. Ndio tukasema haya masala ambayo hivi vitu ambavyo vimejitokeza sasa hivi sio vitu ambavyo vilikuwepo nyuma, watu walikuwa wamezitumia vitu hivi, ni vitu vipya. Tuvieleze hukumu zake ili Muislamu akiingia katika ibada yake asiingie katika ibada na huku ana shaka, itasihi ibada yangu, haisihi? Kwa sababu akiwa anashaka akiwa anashaka katika ibada, ni maana kwamba ile tahara yake pia itakuwa nini, atakuwa anashaka nayo. Akiwa anashaka nayo tahara yake, ni kwamba ile hata kule atapokwenda kwenye swala akiingia nayo pia bado itakuwa ni kitu kitakuwa kina mkera ndani ya moyo wake.
Ya moyo wake. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni fiqhi kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, labda kwa faida ya mtazamaji wa Africa TV Swahili, mashi kama ulivyoweza kutujuza mwanzoni kwamba ni kupaka. Je, inatumika kwa wakati gani na kwa misingi gani na kwa masharti gani?
Unajua katika mwanadamu kuna kuwa mzima na kuwa na ugonjwa. Katika ugonjwa kuna kupata ugonjwa ambayo ukawa juu ya vile viungo vya udhu vile kumekuwa na mabendeji. Sasa utatawadha vipi? Zile zote hufanywa masi. Unaweka, unapukusa mkono wako juu yako, kwa sababu maji haiwezi kuingia, haikuingia pale. Na pia Na pia unapofanya tayammum, tayammum pia nayo ni mashi, kwa sababu ni kupukusa, kwa sababu huchukui mchanga ukaosha kama vile unapiga chini kisha ukafutia kwenye uso wako, ukapiga chini mara nyingine ukaweka kwenye viganja vyako hivi na hivi, tayari ndio tayammum hiyo. Kwa hivyo inakuwa mashi katika kutayammam. Unafanya mashi ikiwa una jabira. Jabira ni zile nini za ambazo mtu akivunjika vina yale yanayowekwa katika mguu au katika mkono, pahali popote ambapo pameathirika, ukawa umefungwa kwa sababu ya kuhifadhi ule mfupa ukae vizuri. Sasa ni kuonesha kwamba sheria yetu hakuna jambo ambalo limeghafilikiwa nalo. Yani ma faratna fil kitabi min shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza kwamba hakuwa kitu katika kitabu ila kimetajwa hukumu yake, na haya mengine ambayo hayakuwepo wakati ule ambayo yanajitokeza, tunaangalia zile nusus ziliyoko zaweza kusaidia vipi kutaamaliana na haya yanayojitokeza mapya, sababu haya yanayojitokeza mapya hayakuwekwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa lakini tukiangalia zile nasi ya hadithi ya Mtume au nasi ya Qur'ani au vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapata kitendo gani tenye kutusaidia sisi kulitatua hili tatizo jipya ambalo limejitokeza? Tunafanya kiasi kwa kitu gani? Kipi tunafanyia kiasi hapa? Sasa kule Mtume alifanya mashi wakati alikuwa nywele zake amezifunga. Tumekuja hapa kwamba mtu ameweka Vaseline juu ya katika nywele zake, naye anapukusa, anafanya mashi katika kichwa chake. Kwa dalili gani? Dalili ya kile kitendo alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaona kiasi si kitu kwamba ni mtu amekuja akatumia akili yake, la, ametumia nasi iliyothubutu. Nasi ni maneno ni maneno ya ni Qur'ani au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile nasi yenyewe, yale maneno vile alivyoyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam au alivyotenda, ile dalili tunayoitumia tunaiangalia sisi kwa kuitia katika mizani baina ya hili ambalo halikuwepo kwa wakati ule na lile ambalo limethubutu kufanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mawili tunayaweka, tunayatia vipi katika mizani ya kuyapima na kupata usawa na suluhisho ya lile tatizo ambalo limejitokeza.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, muda unazidi kuyoma sana. Tumuombe Sheikh Abu Hamza utupe nasaha zako kiujumla kwa haya yote tuliyozungumza na hususan katika nukta hii ambayo tulikuwa nayo leo katika kipindi.
Sisi kutoka kuanzia mpaka hiki kipindi ambacho cha leo ni kipindi cha saba, tupo bado katika kuzungumzia mambo ambayo yamefungamana na tahara. Na nataka tuelewe kwa nini tuyazungumzie haya kwa muda wote huo. Ni kuwa tahara, ikiwa mtu hakuwa tahara, yale mengine ataka kuyafanya yanayofuatilizia ya ibada yake itakuwa pia haikusihi. Kwa hivyo ni muhimu katika kusoma sisi sote, yani haya masala si kwamba tu tuyasikilize, yataka tufanye bidii tuyasome ili tuwe na ujuzi wa ibada yetu. Yani, na kuna kitabu kimeandikwa katika fiqh al-ibadat na Bahammam amekiandika katika njia za kisasa. Kipo kwa lugha ya Kiswahili, kipo kwa Kiingereza, kipo kwa Kiarabu. Ni ufahamu wa mambo ya ibada ambayo ametumia katika uandishi wenyewe kuonesha, ni uandishi ambao umetumika picha haswa, anaonesha kila kitu, anaonesha na picha yake, namna ya kulifanya lile jambo, lakini kuonesha kwa picha haswa. Ni muhimu sisi katika majumba yetu kuwa nao kitabu kama hiki. Kwa sababu gani?
Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kwamba yeye hana maregeo, akiwa na tatizo na masala yoyote, hana pahali ambapo yeye aweza kwenda kutizama akaparegelea pahali kitabu kama kile. Ni muhimu uwe na tafsiri ya Qur'ani, ni muhimu uwe na kitabu kimoja angalau cha fiqhi, masala yanayozungumzia masala ya ibada yako. Uwe nao angalau na kitabu kimoja cha tauhidi kinakuzungumzia mambo masala ya itikadi yako. Uwe na kitabu angalau kimoja cha sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uweze kupata mambo yanayozungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya majumba yetu, kwamba tuwe na vitu vyote lakini hatuna viregeleo vyetu vya mambo ya dini yetu. Ni jambo ambalo hakika la huzunisha sana hili.
La huzuni sana. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza kwa nasaha zako hizo ambazo tunahitimisha nazo leo hii katika kipindi hiki, na nikuombe mtazamaji na nimuombe Sheikh Abu Hamza tukutane katika kipindi kijacho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Na nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kutujuza.
Assalamu alaykum. Barakallahu fiik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.